Swala la mifugo, nilibahatika kwenda na marehemu hayati Magufuli kule Namibia na waziri wa mifugo. Sasa yule waziri wa mifugo kule Namibia akasema wao wana ng'ombe milioni 3 na wana export nyama tani 16,000 kwenye European market. Tani 16,000 kwa mwaka European market wana export. Sasa alipokuja waziri wa kwetu akasema na ng'ombe milioni 35, sijui mbuzi wangapi, yaani takwimu kubwa. Sasa likaja swali, mna export nyama kiasi gani? Hilo swali halikujibiwa mpaka tulipoondoka. Kwa tuna tatizo la takwimu na tuna tatizo la mifugo yetu hii, hilo linajulikana. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba sasa hivi mmesema mnaweza mka-export nyama kwa wingi. Hizi takwimu zikikaa vizuri itatusaidia sana. Nilipokuwa waziri wa kilimo tena, wale watu wa TAHA wale wanasimamia ile horticulture, wao wakasema wamepata milioni 729 dola za Marekani. Nilipoongea na wenzangu wa Benki Kuu, takwimu za serikali zinaonekana tumepata milioni 30. Sasa you can see difference kubwa kubwa. Sasa unashindwa kuelewa tunafanyaje hizi biashara. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna tatizo hilo. Lakini mimi nataka kusema leo kuna neno moja huwa tunalitumia na Mwambe na Kamwere wanalitumia bila kulijua, linaitwa scores. Scores. Unalijua neno scores? Wewe unalijua? Au walijui neno scores? Yaani umescore, wamescore. Kuscore linatokana na neno S, manake ni shared information. Alafu C ni comparing vision, maono, dira. Na O ni ongoing learning. Kwa hiyo leo hiki tulichokuja tumeona, tumejifunza na tutaendelea kujifunza. Lakini pia tunaangalia mifumo, tunaita energizing system kwenye E ile, kwenye scores, energizing systems and structure. Tunaangalia na mifumo yetu tulivyojipanga katika kutekeleza hili. Ndio maswali yale ambayo wameuliza kwamba tumejipangaje, bodi inasimamiaje, ikoje, yote yako katika mfumo wa namna hiyo. Lakini sitaki kulimaliza hilo neno ili mzee Kamwere wakasome hilo neno scores. Ni model ya leadership. Atumia vya kuzalia. Kwa hiyo sisi nafikiri kwa haya machache ambayo tumeuliza yanatosha na tuwape nafasi.
Kwa majina naitwa Eric Cormack, mimi ndo General Manager wa Nguru Hills Ranch tuliopo Mvomero, mkoa wa Morogoro. Nguru Hills Ranch ni mradi ulioanzishwa na PSSF kwa kushirikiana na Eclipse Investments LLC pamoja na Busara LLC. Wao ndo shareholders wa kampuni hii. Lengo kuu la kuanzisha mradi huu ni kujaribu kuweza kukamata biashara ya kuexport bidhaa za nyama ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ranch hii ina uwezo wa kuchukua ng'ombe 10,000 na mbuzi 15,000 kwa wakati mmoja, kama holding capacity yake. Jinsi tunavyoendesha mradi huu, tunanunua ng'ombe vijana waliokuwa na kilo 210 kwenda juu na ambao wako wenye umri wa miaka 4 kurudi chini. Ng'ombe hawa tunaweka kwenye feedlot na tunawapa ni formulated animal feed kwa miezi 3 ili kuhakikisha wananenepa na wanakuwa na condition inayostahili, lakini pia kuwa monitor afya yao kabla ya kuchinja. Mifugo hawa kwenye ranch yetu tuna uwezo wa kuongeza kilo 1.3 kwa kila siku. Na baada ya hiyo miezi 3 ng'ombe tukisharidhika amefikia kiwango kinachofaa kuchinja, basi anachukuliwa, anapumzishwa kwenye lairage kwa masaa 24, na baada ya hapo processing ya kuchinja, kuchuna na kadhalika inaendelea. Baada ya hapo tunawapeleka kwenye kitengo cha deboning na butchery, tuna prepare bidhaa zetu, tunafanya packaging ya kimataifa, na kulingana na order tunazopokea basi tuna export, lakini pia tunauza kwenye masoko ya ndani. Malengo yetu ni kuuza asilimia 80 ya bidhaa zetu zote kwenye masoko ya nje, tukimaanisha GCC countries pamoja na Malaysia, Indonesia na hata China.
Na 20% tutauza kwenye masoko ya ndani, na tumeshafungua outlet ya kwanza Morogoro. Tunatarajia kabla ya katikati ya mwaka huu tutakuwa pia na outlets Dar es Salaam, Dodoma, na baada ya hapo tutaelekea mikoa mingine kama Arusha na hata Mwanza, Iringa na kadhalika. Bidhaa yetu inatengenezwa katika viwango vya kimataifa ikizingatia taratibu za ISO 22000. Kwa hiyo ni bidhaa salama sana sana kwa matumizi. Ni nyama laini iliyotunzwa katika viwango vinayofaa. Kwa hiyo nakaribisha wote, karibuni, jaribuni bidhaa yetu na karibuni Nguru Hills Ranch.
Wewe wakati unakaa unazunguka hapa, kama ni benki ya posta au benki ya biashara ile, CRDB tayari mara moja ameshakifanya. Wewe bado hapo mpaka uzunguke, tayari kuna kucha, siku ya leo sio ya kwako. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushauri mliotupatia na tutauzingatia, na ili uwekezaji huu uwe wenye manufaa kwa taifa. Na mimi vile vile nimefaidika sana licha ya kuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya PSSF, lakini vile vile niko kwenye kamati ya uwekezaji ya mfuko. Kwa hiyo hii tunazingatia sana masuala haya. Ni kweli kama alivyosema mkurugenzi mkuu, tunawauliza kila wakati vipi, na tunakuwa na wasiwasi vile vile wakati mwingine, je, hela yetu itarudi? Na mwisho wa siku baadhi yenu ni watumishi wa umma, lakini mtakuja kunufaika na uwekezaji unaofanyika ili shilingi isiwe tukarudisha shilingi, turudishe zaidi ya shilingi tuliyoweza kuwekeza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa haya mlio tupatia. Tutayazingatia, na si kiwanda tu hiki kimoja. Mwezi Disemba tulizindua vile vile kiwanda kingine cha tangawizi huko Mamba Miamba, na tunaogopa sana kuendesha sisi wenyewe viwanda. Kwa hiyo tunataka zaidi kutumia wataalamu, kwa sababu hatuna uzoefu wa kuendesha viwanda, kwa hiyo tunatumia zaidi utaalamu. Na labda tu niseme hii benki ya Azania tuliokopa, majority shareholder ni PSSF. Nadhani tunamiliki asilimia ngapi? 60, eh? 50 na? 52 sasa imeshuka. Imeshuka 50, 52. Bado kiwanda cha korosho. Korosho ina siasa kubwa sana, Mheshimiwa Mwambe, tutazungumza pembeni. Tusingependa kuingia kwenye siasa za korosho, tutazungumza off record masuala ya korosho. Yamejeruhi baadhi ya wadogo zetu hapa, wameumiza sana mambo ya korosho, tunajua. Kesho mpaka serikali yenyewe. Basi baada ya haya tunashukuru mwenyekiti, nadhani umefika wasaa sasa wa kwenda pale kupata chochote. Baada ya hapo nadhani tunaweza tukawaruhusu.